Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kaka yangu Mheshimiwa Jerry Silaa, viongozi wote ambao tumeambatana na Mheshimiwa Waziri wa Chama na Serikali, naomba kwa niaba ya viongozi na wananchi wa wilaya Muheza nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha sana katika wilaya yetu ya Muheza na kwa upekee katika tarafa yetu ya Bwembwera. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa hii ni mara yako ya kwanza umefika hapa toka nimeingia, naomba nichukue fursa hii kwanza kukupongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Sisi viongozi wenzako vijana tunakufuatilia sana. Nataka niseme leo hapa na waandishi wanisikie. Nimewahi kufahamiana na mawaziri wengi, lakini Jerry Silaa kwa kweli Mheshimiwa Rais unamtendea haki sana. Unafanya kazi usiku na mchana. Mpaka jana usiku alikuwa kwenye kliniki ya ardhi Tanga. Sisi tumemwomba timu nzima ya viongozi wa Muheza tuonane naye, akatoa ruhusa, tukakaa naye tukazungumza naye. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Waziri wa aina ya Jerry Silaa ni wachache sana hapa nchini, wenye moyo wa kujitoa na kupigania maslahi mapana ya Watanzania. Sisi viongozi wa wilaya Muheza tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na maisha marefu ili uendelee kututumikia Watanzania. Ndugu zangu wana Bwembwera, Mheshimiwa Waziri pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo, lakini ametupa heshima wilaya Muheza. Leo amekuja hapa kuja kuzungumza na wananchi, hasa kwenye yale mashamba sita ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuyafuta na kuyarudisha serikalini, kwa maana kwenye halmashauri. Sasa ndugu zangu, kufuatia maamuzi yale, zipo changamoto ambazo zimejitokeza. Uongo kweli? Na mimi nilipata fursa ya kuja hapa Bwembwera kuja kuzindua kampeni ya upandaji wa miti. Pamoja na kampeni ile, wananchi waliomba kwamba tunaomba waziri mwenye dhamana afike hapa. Uongo kweli? Amefika hajafika? Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri. Lakini haya yasingewezekana kama sio mbunge wenu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri amekuja ziara maalum, alikuwa na ratiba ya Tanga na Korogwe, lakini Mheshimiwa mbunge wenu kipenzi chenu alifanikiwa kuzungumza na Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli Mheshimiwa mbunge jamani anawapenda sana. Kwa hiyo naombeni tuendelee kumuunga mkono, kwa sababu ukimwona Mheshimiwa Waziri ameingia hapa ujue kabisa kuna nguvu na msukumo mkubwa wa mbunge wenu ambaye ana mahusiano mazuri na viongozi wenzake, na ndio maana leo waziri amefika hapa. Sasa tusipoteze muda. Mheshimiwa Waziri yuko hapa, yeye kwenye Wizara ya Ardhi, yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, tutatoa nafasi tatu kwa sababu ya muda. Mpate wawakilishi wenu watatu ambao watazungumza, wanyooshe maelezo changamoto zilizokuwepo hapa na nini mnatamani serikali yenu sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo naomba nitoe nafasi tatu, tupate wawakilishi hapa watatu waweze kuzungumza kabla ya Mheshimiwa Waziri hajasema. Maana mmemuita mnataka kuzungumza naye, amefika. Haya, tupate wawakilishi watatu haraka haraka. Jamani, zungumzeni, msiogope, serikali yenu iko hapa. Haya, hawa watatu mmeridhia eh?
Kwa jina naitwa Yusufu Charles Mitumba, ni mkazi wa kata ya Bwembwera, tarafa ya Bwembwera. Swala ambalo limenisimamisha hapa ni kuhusu ardhi hii ambayo imefutiwa hati na Mheshimiwa hayati Joseph Magufuli wakati wa utawala wake. Ilipofutwa hati ya uwekezaji, ikaja tume kutoka wilayani kuweka utaratibu ambao unaweza kutusaidia sisi wananchi kuendelea kulima katika shamba hili ambalo ilikuwa inamilikiwa na mwekezaji. Alikuja mkuu wa wilaya na tume yote ya wilaya akaweka utaratibu ambao tumekubaliana nao sisi kwamba kila mkazi anayelima kwenye shamba hili ahakikiwe. Tukafanya hivyo, tukahakikiwa. Tukaambiwa tulipie shilingi 20,000 kwa ajili ya kuja kupimiwa. Tukalipa na stakabadhi tunazo. Tukaambiwa kwamba baada ya kupima, Kama shamba lako litazidi heka mbili, heka mbili unapewa bure, ila kitakachozidi kwenda huko kwa mkazi atatoa shilingi 300,000 kwa kila heka moja. Kwa mtu ambaye sio mkazi wa wilaya hii atalipa shilingi 800,000 kwa kila heka moja. Hivyo vyote tulikubaliana nayo. Tukawa tunasubiri taratibu, wakaja watu wakaanza kupima. Kupima, wakapima baadhi ya mashamba wakapotea, hawakurudi tena. Baadaye ndio tukaja tukaambiwa kwamba shamba hili limepata mwekezaji. Hapo ndio tukaona pasua kichwa inaanza. Linapata mwekezaji. Mwekezaji huyu tulipouliza tukaambiwa ni nani? Tukaambiwa alikuwepo kabla hati haijafutwa. Huyu mwekezaji alisaulika. Huyu mwekezaji alisaulika na amefungua kesi mahakamani na serikali imeshindwa kesi. Kwa hiyo anatakiwa alipwe bilioni 42, bilioni 48 kama tuna uwezo wa kulipa. Kama hatuna uwezo wa kulipa, basi tuachie ardhi hii apewe mwekezaji. Hilo sasa tukawa tunaikataa, tukawa tunaomba viongozi mahiri kama nyinyi mfike ili muweze kutusaidia sisi watu wa hali ya chini. Kwa sababu viongozi wa wilaya waliopita wanasahau kwamba sisi nao tunayo haki ya kuishi katika nchi hii. Wanatunyanyasa, wanakuja kupima humu kwenye haya mashamba, wanakuja na mitutu. Hali hiyo sisi hatujaizoea. Tukawa tunafikiria uhuru wetu uko wapi? Tunaishi wapi na uhuru? Kama tukiwa tunalima, ukigeuka nyuma unamwona askari ana mtutu. Lakini hapa naona watu wamekuja hawana bunduki, hawana chochote. Ila huko shamba tunafuatiwa na mitutu. Mheshimiwa, umekuja, tunaomba utusaidie kwenye hili. Tunanyanyasika mheshimiwa.
Mimi kwa majina naitwa Korongo Idi Salum, ninaishi kijiji cha Mianga. Mimi ni mzaliwa katika mashamba haya ya Bwembwele Estate. Kijiji cha Mianga ni kijiji ambacho kimezungukwa na mashamba matatu: shamba la Kihuhwi na shamba la Bwembwele Estate na shamba la Kihuhwi Land. Kwa maana hiyo sasa mashamba haya yote yalifutiwa hati na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Baada ya kufutwa hati, ikaja tume kutoka Dodoma ikapima kijiji chetu cha Mianga, kikapimwa kikawekwa bikoni na ramani tunayo hapa sasa hivi. Mheshimiwa, tutakuonyesha ramani yetu ya kijiji chetu cha Mianga. Kijiji cha Mianga kinawakilishwa na vitongoji vitano. Kitongoji kimoja wapo ni Bwembwela Estate ambacho ndio hiki kina mgogoro mpaka sasa hivi. Kitongoji cha pili ni Misufini, shamba la Kihuhwi. Kitongoji kingine ni cha Mianga na kitongoji cha kwa Simoni, shamba la Kihuhwi Land. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa waziri, sisi kijiji chetu kimepimwa na hati tumepewa na ramani tunayo hapa, vyote tutakuonyesha mheshimiwa. Leo tunaletewa mwekezaji kwenye kijiji chetu na eneo limechukuliwa la kijiji chetu cha Bwembwele Estate, kitongoji cha Bwembwele Estate. Sasa huyu mwekezaji ana haki ya kuja wapi? Kwa halmashauri ya wilaya au kijijini kuja kuomba uwekezaji? Maana mimi nina hati. Sasa hati yangu mimi anakuja mwekezaji juu. Je, huyu yuko halali? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa waziri, hapa tunaonewa. Tunataka haki ya kijiji chetu. Tunayejua mwekezaji ambaye yupo kwenye kijiji chetu sisi ni bomba la mafuta tu ambayo limepita hapa kwenye kijiji chetu sisi. Huyo ndio mwekezaji tunayemfahamu sisi. Huyu mwekezaji mwingine, huyu ni mwekezaji wa mchongo na sisi hatumuhitaji mwekezaji huyu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa waziri wa ardhi, tuko tayari kufa kulinda ardhi ya Mianga, kulinda ardhi ya Bwembwele Estate isichukuliwe na mwekezaji yoyote. Mheshimiwa ardhi, Mheshimiwa waziri, hapa tulipo sisi tuna majonzi makubwa sana na halmashauri ya wilaya ya Muheza na watumishi wote wanaohusika na wilaya na ardhi wa wilaya ya Muheza, mheshimiwa, hawafai kuwa watumishi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Naitwa Rashidi Mahmudu Lipangala. Watu wa wilaya ya Muheza wanatunyanyasa, watu wa ardhi wa wilaya ya Muheza wanatunyanyasa kupitiliza. Wanang'oa mazao ambayo tumeyapanda kwenye mashamba pasipo kutulipa hata mia. Kuna mkazi mmoja alikuwa anaishi pale ziwani. Alikuwa yeye na familia yake na mifugo yake. Lakini hao watu wa ardhi wa wilaya ya Muheza walifika na kumlipa 60,000 na kumpa siku 3, ikiwezekana awe ameondoka sehemu husika. Na mpaka leo huyo mtu hayupo.
Watu wa ardhi wa wilaya ya Muheza wanatunyanyasa, wanatufanya sisi kama sijui ni wakimbizi, hawatutendei haki. Vyote hivi vilifanywa kwenye mikutano na maliziano yalikuwepo. Na mimi bado sijaguswa. Lakini tulifanya kikao na mkurugenzi akasema anawagusa watu awamu kwa awamu. Wewe kama hujaguswa tulia. Lakini itafika siku yako na wewe utaguswa. Sawa, hilo hatukulingojea. Tumefanya mkutano na mkurugenzi, hata alipokuja Makonda tulikuwepo na tukafanya naye mkutano, maana Makonda alimwagiza ni lazima watu wenye kero zao ukae na kuwasikiliza. Alitujibu kitu kama hicho. Alituambia kwanza shamba hili ni la kwake na yeye ndio mwenye maamuzi ya kufuata. Hata katibu wa chama huyo anatujua. Tumeenda sana chama kulalamika. Tunaonewa na watu wa ardhi wa wilaya ya Muheza. Wanatuharibia mazao yetu, wanatukatia pasipo hata kututhamini. Basi njoeni tufanyeni mkutano, tupeni maelekezo. Hawataki, wamekaa maofisini kwao, wanachojua wao ni nguvu na kuja na maaskari na kututisha. Tusaidie Mheshimiwa Waziri.
Muheza hoye! Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mbunge hoye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Muheza na kamati yako ya usalama, viongozi na watendaji wa serikali wa wilaya ya Muheza, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Muheza na viongozi wote wa chama mlioko hapa, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza niwapongeze kwa kuhudhuria kwa wingi. Uzuri wa mambo haya uje usikie wewe mwenyewe, kwa sababu anaweza akaja mtu hapa akaenda baadaye akapotosha yale tunayoyasema. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini la pili, mniruhusu nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa wilaya ya Muheza. Mmepata mkuu wa wilaya mzuri sana. Na yeye amesema vizuri. Mimi nilikuwa na ratiba ya Tanga na Korogwe, lakini akanipigia simu akanieleza kwamba anaanzisha utaratibu wa kushuka kusikiliza kero za ardhi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo yake ya jumla na maelekezo mahususi, lakini tarehe 13 ya mwezi wa 3 alitoa maelekezo kwa viongozi wote wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya kujitahidi kusikiliza kero za wananchi zikiwepo kero za ardhi. Ili pamoja na mimi napambana kutembea maeneo mengi ya nchi, nikifika nikute yale ambayo yako ndani ya uwezo wa ngazi ya wilaya na mkoa yametatuliwa, na angalau basi wale wananchi wanaosubiri matamko ya kisera kutoka wizarani wawe angalau wameanza kupata mwanga wa kero zao. Kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliniomba nipite hapa nimzindulie kliniki yake, na hakuna jinsi ambayo nisingeweza kufika kwa sababu kazi niliyoandikwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Lakini la pili, wananchi wa Muheza, mnaye mbunge mzuri sana. Tokea nimeteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, amekuwa akinigusia, akinieleza matatizo ya watu wake yanayohusiana na ardhi. Na mimi wakati wote nimekuwa nikimwahidi, muda ni mdogo, kwa nikimwahidi nikipata muda nitakuja Muheza. Kwa hiyo ombi la mkuu wa wilaya likakutana na msukumo wa mheshimiwa mbunge. Nikasema pamoja ratiba sasa ilinitaka niwe Korogwe, lakini leo nitapita hata kwa muda mchache kuja kuwasikiliza. Lakini mheshimiwa mbunge, kama mnavyofahamu, tunaendelea na vikao vya bunge la bajeti, na utaratibu wa serikali, shughuli za bunge tunaita ni first charge, Yaani wakati wote bunge linapokuwa linakaa, viongozi wote, mawaziri na manaibu waziri, tunapaswa kuwa bungeni. Mimi niliomba kibali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu nifanye kazi ya kliniki Mbeya na Tanga, katika kuona tu kwamba lazima tuje kuwasikiliza watu huku mnakoishi. Kwa mheshimiwa wenu mbunge yuko bungeni na hakuna jinsi angeweza kuwa hapa leo. Tumezungumza, anajua niko hapa na amemtuma katibu wake kumwakilisha. Mpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mwanakweli. Wananchi wa Bembwela na wananchi wa maeneo yote ya mashamba 6 kwenye wilaya ya Muheza tumezungumza, na hakuna kitu mimi napenda kama kusikiliza. Na kuna jambo leo nitawaasa. Ukipenda kusema lazima ujifunze na kupenda kusikiliza. Ndio utaratibu wenyewe wa mazungumzo. Kwa mimi kabla ya kusema hapa nilitaka sana kuwasikiliza wananchi wa Bembwela. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitoa nafasi 3, lakini wakaja watu 4 na wote tukawasikiliza. Ndio maana kuna bwana pale anyosha mkono na tukasema tumfanye nini? Tumsikilize. Sababu kuna faida ya kuja kusema na watu ambao huwasikilizi. Inawezekana ni kweli kama waziri na taarifa zote za maeneo haya, lakini bado ninapashwa kusikiliza. Na wakati wale mabwana watatu wanakuja hapa mbele, kulikuwa na sauti imetoka pale kwamba hao sio wenyewe. Na wenyewe akasema nimsikilize yule bwana, si ajabu ana jambo jipya. Lakini wakasema wameridhika na maelezo yaliyotolewa hapa. Na nasema haya katika kujenga tu mazingira kama mkuu wa wilaya alivyowahasa. Ukishasema na mwingine akija kusema, na wewe lazima ujifunze kusikiliza. Mwache aseme mpaka mwisho. Hapo kama kuna jambo unaweza ukawa una tabu nalo, unaweza ukanyosha mkono na ukasema ili kuweka sawa pale unapotaka kuweka sawa. Lakini katika wote waliozungumza, mimi nitasema kwa kifupi yale walioyasema. Na katika kusema, Mzee Korogo alizungumza jambo moja ambalo pamoja na mambo yote tutayozungumza hapa, nitafanya vile vile kazi ya kutoa elimu. Elimu kwetu sisi kama wananchi na hata kwa sisi kama viongozi, kufahamu taratibu za ardhi zilivyo. Yeye yuko nje, viongozi wapo. DC amesema leo tunazindua pale Muheza, atapita kata kwa kata. Uzuri ardhi haiozi, ardhi haihami. Tamtafuta mkuu wako wa wilaya, mheshimiwa diwani, katibu wa mbunge. Mimi kwenye wale 1200 nilikuwa nimekwenda mazikoni, lakini mimi naamini kabisa wakati uhakiki unafanyika nilikuwa hapa. Nyumba ya mwaka 2016 inajulikana, nyumba mpya inajulikana. Serikali hii ni serikali sikivu. Hatuwezi tukafika pale 1200 tukapiga mstari mwekundu, haiwezekani. Kwa mtu atasema sikuwepo, watu wafanya uhakiki. Kwa mtu mwingine atasema kuna mtu alikuwepo kwenye 1200 lakini sio mkazi, atapunguzwa. Lakini wale wote ambao maelekezo ya rais yalitoka wakiwepo, maelekezo yale yatazingatiwa. Na kwa kuwa kuna eneo la uwekezaji limetengwa, ukijipima nguvu, aidha kama kijiji, kama mtu binafsi, kama kikundi, ukajipima nguvu ukajiona unaweza kuwekeza kwenye eneo hili, na wenyewe viongozi hao milango yao iko wazi. Nenda kawaone, zungumza nao, wakupe vigezo vyao vya uwekezaji na wewe unaweza kuwekeza. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeheshimu. Kwanza tutakuwa tuna shukrani kwa kile kilichofanyika mwaka 2016 cha kuheshimu kwamba ninyi ni watu pamoja, mko kwenye hati za watu, lakini hamwezi kuondoka, mtabaki, na leo mmebaki na tuko hapa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeheshimu sheria zetu ambazo nyinyi wenyewe na mimi nikiwemo kama Mtanzania tumezitunga, katiba yetu ambayo sisi wenyewe tumeiandika, tutakuwa tumeheshimu na kusimamia sheria zile na wote wanaozitekeleza. Na mimi nimewasikiliza. Hakuna mtu aliyekuja hapa akasema afisa wako wa ardhi badala ya kupima kwa vipimo vya eka 2 kapima eka 1.5. Afisa wako wa ardhi badala ya kunimilikisha mimi namba yangu 998 kwenye 1200 kamilikisha mkewe.
Afisa wako wa ardhi kwenye orodha 1200 mimi kanitoa kamweka mtu wa Tanga mjini. Hayo ni makosa, na mimi siwezi kumvumilia mtumishi yeyote anayefanya makosa, na sio mimi tu, hata mkuu wa wilaya hawezi kuvumilia, kwa sababu Mheshimiwa Rais amemteua aje asimamie wilaya ya Muheza.